Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mheshimiwa Rais safari hii aliamua kujipambanua katika utendaji wake wa kazi, mwenye kunena na kutenda ndani ya miaka 5. Jambo la kwanza, alituelekeza sisi wasaidizi wake kuhakikisha tunawasikiliza Watanzania hasa waliokuwa wakilalamika muda wote kwa ajili ya kuleta ajenda ya mabadiliko. Lakini Mheshimiwa Rais katika mipango yake alielekeza katika utekelezaji wa kazi zake katika maeneo mbalimbali. Na hasa kumbukeni, katika ofisi mimi ninayosimamia, ofisi ya Rais ambayo iko chini ya ofisi yake, ndiyo ofisi ya wananchi. Miradi mengi inayogusa wananchi wetu. Katika eneo hilo ni swala zima la kuwaimarisha wafanyabiashara zetu katika mamlaka za serikali za mitaa waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyokuwa rafiki zaidi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais ilimpendeza, licha ya maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais aliyaelekeza yaweze kupata fursa ya maendeleo, eneo mojawapo ni eneo la kuimarisha masoko yetu. Morogoro ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa katika hali mbaya sana. Katika ujenzi wa mradi ambao takriban shilingi bilioni 288.38 ambao Mheshimiwa Rais ameelekeza katika miradi mikakati, akaelekeza vile vile katika manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya shilingi bilioni 10 zimekuja hapa, lakini kupitia mradi mwingine kama wataalamu walivyosema hapa na viongozi wetu wa mradi wa uimarishaji wa miji ambao tunagusa takriban manispaa na miji 18, ilitolewa shilingi bilioni 7. Jumla mradi sasa unagusa takriban bilioni 17. Leo hii Morogoro mmeungana na maeneo mengine yaliyojengewa masoko ya kisasa sana. Hongereni sana ndugu zangu wa Morogoro. Masoko kama haya tumejenga Mtwara Mikindani, sasa tunajenga pale Kisutu, tunajenga pale Magomeni, tumekamilisha soko Morogoro, tunajenga pale Njombe na maeneo mengine. Lakini naomba niwaambie watu wa Morogoro, soko hili nimetembelea mara nyingi sana, na ni maeneo ambayo nilipokuwa nimetembelea nilikuwa mkali sana, na nilikuwa mkali kwa sababu mwanzo nilikuwa siriziki na spidi ya ujenzi wa soko hili, na nilitaka soko hili likamilike ndani ya muda. Leo hii nimekuja, ajenda yangu hii ni kufuata maagizo yangu niliyoyatoa, ambayo nimesema wazi kwamba endapo soko hili likishindwa kukamilika ndani ya muda, mkandarasi huyu hatutompa kazi katika maeneo mengine. Na nilitoa agizo kwa watendaji wetu wa manispaa, nikasema sitaki ubabaishaji, nataka soko hili liweze kukamilika. Leo hii ndugu zangu, nimekuja kufuatilia maagizo yangu niliyoyatoa. Nimefika hapa kabla sijaongea nanyi, nimetembelea katika viunga mbalimbali, eneo la vizimba, eneo la maduka, eneo la mamalishe, eneo la maduka ya machinga. Naomba niwaambie ndugu zangu wa Morogoro, nimeridhika sana kwa ujenzi wa soko lenu. Katika soko ambalo nimelitembelea na nimeridhika nalo jinsi lilivyojengwa, soko la Morogoro limeniridhisha kwa jinsi lilivyojengwa. Niwapongeze sana wakandarasi hawa ambao najua wanajengea soko lingine kule Njombe, soko nzuri sana, na hapa wanajenga soko. Wakandarasi nyinyi ni wakandarasi wazawa, mnastahili kuendelea kupewa kazi nzuri kama hizi. Na nimpongeze sana mshauri aliyosimamia soko hili. Mshauri, umetimiza vizuri wajibu wako. Lakini kupongeza injinia, yule injinia wetu wa manispaa, na niliagiza injinia huyu, nimeagiza kipindi kile nimemkuta na kaimu, na ninadhani sasa hivi ameshathibitishwa. Injinia umethibitishwa au bado? Morogoro oye! Huyu katika mainjinia ninaowafahamu, nimetembelea pale Morogoro Sekondari, kazi aliyofanya ni kazi ya ajabu sana. Ni injinia anayejitambua, ni injinia anayejua kazi yake, na ndio maana nimesema kwamba injinia huyu fanyeni mchakato athibitishwe. Waziri kazi yangu au Mheshimiwa Rais sio kazi yake kumthibitisha injinia kuwa injinia kamili, ni michakato. Sasa kitu gani kilichokwamisha mpaka leo injinia ambayo ni mzuri anafanya kazi vizuri mpaka leo hajathibitishwa? Haya mambo mengine yanakera.
Injinia huyu jina lake mimi leo hii nitamtumia message Dr. John Pombe Magufuli, ikimpendeza Mheshimiwa Rais, ikimpendeza Mheshimiwa Rais wetu, ikimpendeza basi injinia huyu apewe ukurugenzi kabisa katika halmashauri yoyote. Kama rais itampendeza yeye, kwa sababu mimi ndo nawasimamia. Huyu miongoni mwa watu ambao the best katika kusimamia kazi. Rais wangu Dr. John Pombe ikimpendeza ampe ukurugenzi kokote, awe mkurugenzi kamili, kwa sababu unajua ukurugenzi huo hauna barabara tena kuthibitishwa na mwingine, ili mradi apate uteuzi na yeye sasa ashughulikie na mambo mengine. Ndio maana kwa utendaji wenu wa kazi hapa, ndio maana hata afisa utumishi wenu hapa, Mheshimiwa Rais ikampendeza, nilizungumza hapa siku hiyo, Mheshimiwa Rais ikampendeza, aliamua kumpa ukurugenzi wa Biharamulo. Pigeni makofi tafadhali. Huyo ndio Dr. John Pombe Magufuli, anaowafahamu watendaji wake. Na jina lake hili Mheshimiwa Rais, nadhani Mheshimiwa Rais itampendeza. Injinia huyu inawezekana akampa madaraka makubwa sana kuliko ni haya. Morogoro oye! Kwa kweli nimeridhika sana na hii kazi, imenifurahisha. Kazi nzuri sana. Hili soko zuri, soko hili mimi nalifahamu. Hili soko nalifahamu kwa sababu mimi nimesoma SUA. Nimenunua hapa samaki kambale sana. Nimenunua vitunguu sana hapa. Nimenunua nyanya hapa. Nalifahamu hili soko. Tulikotoka mwanzo hali ilikuwa mbaya. Soko hili limekuwa soko zuri sana. Watu wa Morogoro hongereni sana. Tuna kila sababu kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli, watu wa Morogoro. Tulikuwa hatuna ndoto ya kupata soko kama hili. Na mnafahamu soko hili siku lilipovunjwa, kuna watu wengine walilalamika sana hapa. Japo kuna watu wengine walisema alivunjwa, lakini kuna watu wengine walilalamika sana. Na ndio maana naomba nimshukuru sana msaiki aliyokuwa msaiki meya, ndugu yetu Pasco Kihanga wa manispaa hii ya Morogoro. Katika mamea ambao yuko kweli kwa ajili ya watu, meya waliokuwa wa manispaa ya Morogoro, yule mzee anafanya kazi nzuri sana. Nimpongeze na mbunge wenu Abudi sana, na ninashukuru sana. Nilipoangalia kula za maoni nikakuta kula za meya zimetosha na kula za mbunge zimetosha. Hongereni sana watu wa Morogoro, wamefanya kazi nzuri sana. Leo hii machungu yote sasa mtasahau. Na nishukuru sana kwa ile taarifa niliyopewa. Sitaki mfanyabiashara hata mmoja akose nafasi katika soko hili, wale waliokuwa wanafanya biashara hapa. Nataka kama ulivyosema, wafanyabiashara wote wapate nafasi za kufanya biashara hapa, wale waasisi wa hapa. Mkishamalizana nao sasa, chukueni na wafanyabiashara wengine. Hii ndiyo matunda ya Dr. John Pombe Magufuli. Watu wa Morogoro mna bahati sana. Mheshimiwa Rais ndani ya kipindi cha miaka 5 ameamua kuibadilisha nchi hii. Jambo la kwanza, katika ofisi yangu ameelekeza tutengeneze miradi mikakati, ambapo katika miradi hiyo tunajenga mabarabara ya lami, tunatengeneza madampo, tunaweka taa za barabarani, tunajenga na stendi. Morogoro na nyinyi mmo. Morogoro hii miaka 5 iliyopita hamkuwa na barabara, mtandao wa barabara za lami katika maeneo mbalimbali nzuri kama zilizokuwa sasa hivi. Leo hii ndani ya miaka 5 mmepata barabara nzuri za lami na mataa ya barabarani. Mlikuwa hamna stendi. Mheshimiwa Rais, manispaa yetu ilijenga stendi na mfuko wa LPF mwanzo kwa ushirikiano. Tukatoa uzini, stendi ikajengwa. Rais alipokuja Morogoro ikampendeza sana, akatoa maelekezo stendi ya Morogoro imilikiwe 100% na wana Morogoro. Pigeni makofi tafadhali. Leo stendi ile iko chini ya manispaa ya Morogoro, ni kazi ya Dr. John Pombe Magufuli.
Mheshimiwa Rais ikawa hiyo haitoshi, ametoa fedha. Tumewajengea stendi nyingine ile. Inaitwaje stendi ya wapi? Mafiga, ambayo nimeenda kuikagua pale. Maana katika miradi niliyoikagua mingi sana, mradi wa soko hili na mradi wa stendi na mradi wa barabara. Stendi ile imekamilika, stendi nzuri sana. Kwa hiyo nyinyi watu wa Morogoro mna bahati ya ajabu. Mna stendi kubwa ya mabasi ya Morogoro, mna stendi ya daladala Morogoro, mna barabara za lami zinatengenezwa Morogoro, mna soko la kisasa Morogoro. Nyinyi Morogoro mnataka nini? Au mnataka gunia la chao mjikune sawa sawa? Morogoro oye! Katika watu wenye bahati kubwa ni watu wa Morogoro. Na hata huko baadaye ikija proposal ya Morogoro kuwa jiji, mimi nitamshauri Mheshimiwa Rais Morogoro liwe jiji. Morogoro inakuwa katika mambo ambayo katika Dr. John ataacha legacy kubadilisha Morogoro. Morogoro anaibadilisha sana. Kitu kilichobakia nini? Hisani uza hisani. Je, Mheshimiwa Rais amewafanyia hisani watu wa Morogoro, na nyinyi mtalipa hisani? Hilo ndio swali lililobakia tu. Ni mambo makubwa. Chukueni Morogoro ya mwaka 2013, 14, 15 na chukueni Morogoro ya sasa hivi, inafanana? Hazifanani. Ni kazi kubwa ya Dr. John Pombe Magufuli. Tuna kila sababu kumwombea sana rais wetu. Ni rais ambayo Mungu amemleta kwa ajili ya Watanzania.